Habari wapenzi watazamaji, karibuni tena katika mfululizo wa kujifunza mbinu bora za ufugaji, na leo tutajifunza kutofautisha kanga dume na jike kwa kanga wakubwa. Hapa nimeshika kanga wawili, kuna huyu hapa na huyu hapa, ambao ukiwaangalia hawa walizaliwa pamoja, wamekuwa pamoja. Kwa hiyo kwa ukubwa wanafanana, wanatofautiana kidogo, lakini ukizingatia sana au kwa mtu mzoefu, lakini ukiangalia tu kwa kawaida ni kama unaweza kusema wanafanana. Lakini hapa kuna jike na dume, kuna huyu wa juu na huyu wa chini. Kwa hiyo ukiangalia utagundua kwamba huyu wa chini kofia yake, ambayo kofia namaanisha hapa hichi kidude hiki tunaita kofia, ni kidogo kuliko cha huyu mwenzake. Vinatofautiana tu kidogo, lakini hiki ni kikubwa kidogo. Kwa hiyo huyu mwenye kikofia kikubwa ni dume na huyu mwenye kikofia kidogo ni jike. Lakini pia huyu jike, hizi kofia zake za chini hizi zenye rangi hii hapa, zenyewe huwa zinalala kwenda chini. Hizi za dume unakuta zenyewe ni kama tunaweza tukasema zimechangamka au hazina shape nzuri, zimekaa kama jani la mboga ya cabbage. Au nikimweka hivi, akikaa hivi anaonekana vizuri zaidi. Unaona kwamba zinaonekana kama zimesambaratika, kutofautisha na huyu ambaye jike, ambaye zenyewe zimekaa kama zimenyoka. Ukimwangalia huyu utakuta kama zimenyoka. Hiyo nyingine ni kama imepinda kidogo, lakini ukiangalia kwa ujumla zimenyoka. Kwa hiyo huyu ambaye zimechangamka au zimekaa vibaya ni dume, na huyu ambaye zimenyoka hizi ni jike. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza kutofautisha na uhakika kutofautisha kanga jike na dume. Kwa nini tunatofautisha kanga jike na dume? Kwa sababu unatakiwa ujue kwamba kwenye banda lako kuna madume mangapi na majike mangapi. Kawaida uwiano unatakiwa uwe na angalau majike 10 kwa dume mmoja, au unaweza kuwa na majike 15 kwa dume wawili. Kuna wakati unakuta mtu anafuga lakini amenunua madume matupu mawili, kanga watakaa mwaka, miaka miwili mitatu na kuendelea, anasema labda bado wadogo au kuna tatizo jingine, lakini ukweli ni kwamba wakati mwingine anakuwa na majike matupu au madume matupu. Lakini njia nyingine ya kuhakikisha jike akitoa sauti akiwa anatoa sauti yake ya kawaida ya asili, yeye sauti yake ina sauti moja, yani huyu dume ndio ana sauti moja, yani akitoa ile sauti utasema ki ki ki, inalia hivyo mara moja, lakini ya huyu jike zinakuwa zinalia mara mbili, ki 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 ki. Basi ukisikia hiyo sauti yenye ambayo na milio miwili, unajua huyo ni jike. Wenzetu wanasema anakuwa kama anasema come back, come back, come back, huyo anakuwa ni jike, ndio huyo hapa. Lakini dume yeye sauti yake inakuwa moja. Kuna ile sauti ambayo wote wanatoa wakihisi hatari ama kuashiria kwamba wakimbie, ile sauti zote zinafanana kwa jike na dume wanafanana. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza kutofautisha kanga jike na dume. Asanteni kwa kutazama, tutaendelea kujifunza.